Anailea ile. So kule tumesema afdalu jihadi inda Allahi kalimatu haqqin inda sultanin jair au kalimatu adlin. Sasa huyu anashindwa kusema la ukweli mbele ya yule mtu anayedhulumu. Tena basi huyu matatizo yake kwamba yeye mwenyewe ndo anayedhulumiwa alafu ananyamaza. Lakini mbona mtu akija akakushika kiuno hunyamazi? Pesa unaziona wewe na kiuno kipi kina thamani? Ala. Basi haya ndo useme, tuambie makelele huko. Kweli bwana anasema jambo ambalo ni changamoto katika maisha yetu. Hiyo point yako ya msingi. Siku nyingi unasema maneno ya kipumbavu, lakini leo umesema maneno ya busara. Leo umesema maneno ya busara ndugu yangu. Basi hiyo ni changamoto kubwa sana, kweli ni kubwa sana. Kubwa sana changamoto hiyo. Na tena inapotokea wanazuoni wakubwa wakubwa, viongozi tunaowategemea ndio wanakuwa wanachanganyika bila kuwaambia, bila kuwakataza, bila kutoa nasaha, ni tatizo kubwa sana. Changamoto kubwa umesema, na inshallah tutakuwa tunaizungumza katika maneno yake. Badru, wanazuoni wamelisema hilo. Bila shaka mtu ambaye anajua alafu anaasi, yani halafu ni tegemeo pengine katika ilmu na yeye ndo anakuwa mstari wa mbele katika maasi, bila shaka atakuwa na jukumu kubwa zaidi kuliko yule mwingine. Ndio wako wanazuoni walisema hilo kwamba waalimun biilmihi lam ya'mala ashaddu fi ta'dhibi mimman jahila, na mwanachuoni ambaye elimu yake hakuifanyia kazi ataadhibiwa zaidi kuliko mjinga. Na mwingine akasema waalimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun min qabli ubadi alwasan. Wako wamesema wanazo. Kwa vyovyote atakuwa na daraja kubwa zaidi la makosa kuliko yule ambaye hajui. Hiyo iko wazi. Swali la mwisho kama lipo.